Mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu kwenye masuala ya kimichezo. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Shabani Mpira Pesa kama ambavyo anafahamika kwa jina hilo. Kaka, uko poa?
Niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya kabisa, nimeamka salama.
Bana, Simba wameondoka katika ile mwaka robo kama ambavyo watani zenu walikuwa wakiwatania. Sasa hivi wako nusu fainali. Kwanza furaha yako, maana sikukupata tangu wakati ule.
Akili zao mbovu tu, huwezi kumuita mtu mwaka robo wakati hiyo kwa sheria ya mpira mwaka robo hamna. Kuna hatua za awali, kuna makundi, kuna robo fainali, kuna nusu fainali, kuna fainali. Kwa hiyo kwa sababu hawajielewi na wanaleta comedian kwenye mpira, ndio maana wakawa wamesema hilo neno. Lakini sisi kufika robo fainali kwetu ilikuwa thamani kubwa sana. Lazima niwaambie tu na watu watakuelewa.
Kwanza ulitegemea?
Kutokana na maandalizi ya timu yetu miaka kama mitatu nyuma mpaka hapa tulipofikia, tulikuwa tuna uwezo wa kucheza fainali na kuchukua kombe. Lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu na tulikuwa tunakubaliana nayo. Tukifungwa tunaondolewa, tunajipanga tena. Kwa hiyo target yetu nadhani sasa hivi Mwenyezi Mungu katujalia, sababu kila kitu kile kinaongozwa na Mungu. Tumeanzia mwanzo, tumeenda mpaka sasa hivi tumefika nusu fainali. Kwa hiyo huku tulitarajia kufika toka miaka ya huko nyuma, toka amekuwa mwenyekiti wetu Mohamed Dewji. Plani yake na mipango yake alituambia atahakikisha timu yetu inakuwa kwenye nafasi bora na timu yetu inakuwa ni timu ambayo ya kuogopwa Afrika. Kwa hiyo hilo alikuwa ni jambo geni, lakini lilikuwa linasubiri muda na ndio muda umefika sasa hivi wa kuvunja rekodi yetu ambayo tuliweka 93.
Wao hawakubali bado, wanasema ili Simba tuseme atoke kifua mbele, watu wanahitaji kuliona kombe la Afrika hapa, kwa sababu timu zote zishafika hatua hizi za fainali.
Hatuzungumzi na wao. Sisi tunauzungumzia mpira wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Sisi tunazungumzia kuibeba Tanzania. Hatuzungumzi na wao. Wao dhaifu sana. Kwani wao nani? Si ndio wao kelele nyingi, mwisho wa siku watu wanaimbiwa nyimbo. Maana sisi hatuzungumzi na wao.
Ndio.
Lakini ukiona mtu propaganda nyingi, kelele nyingi, shughuli hana. Na tumesikia mtoto karudi Uswahilini.
Ukiona mtu ana mnyoo.
Kwa hiyo ndo wao, yani ndio mazingira yao walivyo, katika mazingira yao wao ndio hivyo. Mtoto karudi Uswahilini, mtu mzima sasa hivi chali. Si umeona kanyamaza kimya. Kwa hiyo na ndo wao akili zao zinafanana na wao. Kwa sababu wao si umeelewa hapo.
Nimekuelewa.
Nadhani wakulungwa tayari washanielewa maana yake hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatushindani na wao. Leo unapoizungumzia Simba, kuna watu walitamba mbele ya yule rais wao Blaza Ameni.
Engineer.
Hapa tunaingia robo finali, tunakuwa timu ya kwanza kukamata nafasi ya 4 Afrika hapa hapa. Na yule kishoka wake anomweka pembeni kama vile kiroba yule mtu yule ambaye kala pingu kule Tabora, na yeye aliwahakikishia kwamba hamna timu yoyote Tanzania itakayokamata nafasi ya 4 au ya 5 katika ubora Afrika isipokuwa wao, yule kishoka yule. Sasa mfuateni tena kamuulizeni nafasi ya 4 yuko nani na kwa nini wao wenyewe walishindwa. Ndio maana nakwambiaje, mtoto karudi Swahilini, mtu mzima yallah.
Chali. Bana Shabani Mpira Pesa, bado kuna nilisikia pia kwenye moja interview ambayo nilibahatika kufanya na aliyekuwa zamani msemaji wa Young Africans Jerry Muro, alisema kwamba wao kama Young Africans wanahitaji zaidi kujifunza kutoka Simba kwa hiki ambacho mmekifanya. Labda yana tofauti gani na hao mashabiki wengine ambao hawataki kukubali ubora wa Simba katika mashindano ya kimataifa?
Ametoka kwenye kundi la wale amnazo, amekuja kwenye sehemu ambayo watu sahihi kama sisi. Ndio maana hata juzi na watu niliwaambia waje tuje kuwapunguzia akili zetu. Tuna akili nyingi sana. Yaani sisi ni hatari, yaani sisi tuna akili nyingi. Alafu Mungu alichotujalia kuanzia watoto, vijana umri wa kati, wazee, watu kama ambao tuliofikia umri kama sisi kidogo, Mungu ambaye tujalia jalia tumetandika nusu karne. Alafu kuna wale wazee wale ambao ukitaka kujua taarifa za wale wazee mfuate meneja uwanja wa Taifa atakwambia wale wazee ni nani. Kwa hiyo yani sisi kila sekta tu tuko sawa sawa. Na ndio maana tukasema hivi, wenzetu hawako sawa. Lakini hawako sawa kwa sababu sisi tunapasua. Wao wanatengeneza propaganda na porojo, sisi tunapasua. Kwa hiyo kupasua kwetu lazima kuwaathiri. Lazima wapate dokta mbadala wa kuwatibu matatizo waliokuwa nayo. Lakini hawezi kumpata dokta kwa sababu wabishi. Lakini mimi nawafundisha tu, wakitaka kurudi katika akili ya kawaida kuwa watu ambao wana akili nyingi kama sisi, watoke kuweka zana kwamba Simba atafeli. Wataishi maisha bora.
Wajadili ya kwao jinsi ya kufika kama hatua zenu.
Yaani wajadili ya kwao, halafu wajue ukubwa wa klabu ya Simba Sports Club kwamba Simba ni nani katika ukanda huu. Wakishalitambua hilo, akili zao zitakuja kurudi tena. Yaani kama vile umekutwa na askari unavuta bangi, hapo anakupiga kile kibao, ushakijua kile, alafu anakuuliza wewe jina lako nani?
Ya nyuma ile.
Mimi sinaitwa Shabani. Oh, mimi John, mimi John. Ndio ile sasa. Wakubali kwamba Simba Sports Club na ndo senior, wakubali kwamba sisi ndo baba wa mpira hapa Tanzania, wakubali sisi ndo baba wa mpira ukanda wa CECAFA, na wakubali tuko nafasi ya 4 kwa amri, sio ombi. Na hii ni amri, watatamka tu kuanzia wachambuzi wao ambao wanawalipia kodi na hao ambao vibaraka wanaowasifia mabosi zao ili mradi waweze kuendesha maisha yao. Siri zinafichuka sasa hivi. Tumeona mtoto karudi Uswahilini.
Kuna mchambuzi alisema kwamba Simba kuvuka hii hatua ni sawa sana mtu kupanda mlima Everest, moja ya mlima mrefu kweli kweli duniani.
Ndio wachambuzi kulipiwa kodi hao. Mwanaume mwenzio anakulipia vipi kodi bro? Ni aibu. Mwanaume mwenzio anakulipiaje kodi?
Lakini kaka
Unaenda unalala kabisa, tena umevua boxer. Umelala kitandani hauna boxer, umelala. Kodi kalipa mwanaume mwenzio lijali, hiyo ni hatari. Ndio maana mimi naambia wajiangalie sana hawa watu, mazingira wanayoishi sio mazingira sahihi. Ushanielewa bwana? Ukilipiwa kodi lazima kuna vitu vitapungua kichwani, kwa sababu utazungumza uongo. Ukiendeshwa maisha yako na mtu mwingine anakucontrol, lazima kuna vitu vitapungua, kwa sababu atakulazimisha useme uongo ili mradi akupe riziki.
Pengine yeye alisema kwa sababu ya nyinyi kupoteza goli mbili.
Simba Sports Club, kila mwana Simba anajitegemea mwenyewe. Mimi nimeamka asubuhi nimekula chai na miogo mitano. Chai ya rangi, chai ya kutu. Unajua chai ya kutu? Kwa watu wa Kiswahilini wanajua chai ya kutu. Chai ya kutu na miogo mitano kwa Mama Shabani. Ndio maisha yangu, na hapa nimeshiba. Na mchana nagonga maharage kwa ugali wa dona. Si umeelewa? Sasa usitegemee mchana kama leo, kama jana Ijumaa uende kumomba mtu akununulie biriani alafu tuvimbie sisi tunakula ugali wa dona na maharage. Sisi wamba kweli kweli. Na mimi niwaambie, sie wamba na bado tutazidi kuwa wamba. Na hata waseme nini, sisi ndo wamba wa ukanda huu. Na leo nafasi waliokuwa wanaitamani, tumemshusha Wydad. Tuna pointi 54. Tuko nafasi ya ngapi? Kawaulize wao, wataenda kukupa jibu. Mtoto karudi Uswahilini.
Kila ukiongea unamalizia na hiyo kauli.
Mtoto karudi Uswahilini bwana Dulla Makabila yule dogo, yani amefanya mambo ya ovyo. Simpendi aje Simba, ila vipande vyake vya kwenye masingeli navielewa sana mwanangu Dula katika hilo tu, katika nyimbo fresh, lakini kwenye Simba mwanangu Dula nakukataa.
Unavielewa sana.
Lakini kwenye swala hilo Dula mtoto karudi Uswahilini, baridi barafu, mtoto tutaishi naye Uswahilini na tutakula naye miogo ya kwa mama mkanga miogo na chai yetu ya kutu, baridi barafu. Acha mzungu aishi maisha ya kizungu.
Sasa kaka Shabani, nataka kujua kwamba nyie mnawazidi sehemu gani sana Young Africans ambayo wao wanafeli kila siku, maana walienda mpaka fainali. Baada ya hapo wakaja makundi, amini wakaja robo fainali, wakaja makundi. Tunawasubiria tena tuone mwakani watafanya nini. Nyie mme maintain robo robo robo, mwisho siku mmevuka nusu fainali.
Simba timu kubwa bro, ujue watu wanasema nabii akubaliki kwao. Kama Almasri wamekiri mbele ya Captain Zimbwe kwamba nyinyi huku umepotea hadhi yenu klabu bingwa, na sisi tumeenda shirikisho kwa sababu kuna watu waliteketa figisu.
Ndio.
Leo watu wale wote chali, lakini sini akabaki. Sisi hapa Tanzania tunafanyiwa figisu ambazo hazina msingi, lakini kama ukichezwa mpira kihalali, Simba mna mtu wa kutuzuia. Yaani huo ndio ukweli, kwa sababu kama tunafanya vizuri kwenye nchi ambazo ni ngumu, kwanza vilabu tunavyocheza navyo sio vilabu vya kufanya mipango zunguke huku umpe mtu chochote ufanye mipango. Kule inapigwa mbungi tu. Watu mabenchi yao ya ufundi yametimia, watu wanawalipa wachezaji mishahara mikubwa, watu wanasajili wachezaji waliokuwa bora. Si umeelewa vizuri? Lakini zile timu sisi tumezitoa. Sisi katika timu tulizoziondoa, Angola timu zao zina hela sana. Nikwambie tu ukweli, sababu kuna mafuta. Tumetoa timu ya Angola, tumeenda kutoa timu nyingine kutoka Tunisia nadhani. Sawa. Tumecheza na timu za Tunisia mbili katika kundi letu, Faction na Constantine. Tumeenda na Mtunisia mmoja ambaye ni Constantine, tumeingia naye robo, lakini tumemuondoa Faction, si ndio hivyo? Mtunisia Constantine alikuwa anaongoza yeye kabla mechi yetu ya mwisho, lakini sisi ndo tumemshusha Constantine, tukamwambia sisi senior wa ukanda wa CECAFA, sisi ndo wamba katika Tanzania hii, tunakutoa ulipo. Si ndugu yako kaja USM Alger akafeli hapa. Kwa hiyo sisi sasa sikafanyikiwa hapa, kamtoa jamaa mwiko nyuma, kashindwa kufuzu kwa sababu ya yeye.
Ngapi?
Sisi tukamwambia Constantine, sisi wakubwa, wewe unakaa nyuma yetu hapa, sisi tunakaa mbele. Na kweli yule dogo kakubali, bwana blaza, mimi nimekubali.
Juzi tumeenda Misri katika nchi ya mpira. Hamna mtu asojua kama Misri kuna nchi ya mpira. Unapozungumzia mpira wa Afrika lazima uwataje Misri kwa sababu ndio kuna senior National Al Ahly. Mwamba kweli kweli. Sawa bwana. Tumecheza na Al Masry. Ametupiga mbili kwake, tumekuja hapa dakika 30 tumelevo. Tumesawazisha goli. Watu walitaka goli moja tu ili mradi kwenda hatua inayofuata, wameshindwa. Sisi tumepigwa mbili ugenini, tumekuja hapa tumetia chuma hizo, tumesawazisha, tumeenda kwa matuta tumefanyikiwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa na akili timamu katika hii nchi kwenye mpira, fuata anapoinua Simba Sports Club mguu, wewe weka mguu wako, na ukibisha utaishi maisha mabovu mpaka unaingia kaburini.
Kwamba inabidi sasa waje watafute darasa maalum waige kutoka kwenu.
Sisi ndo walimu wa mpira ukanda huu. Yaani nazungumza Tanzania kwa sababu ndio tulipozaliwa, timu yetu ilipo. Ila sisi tumebeba CECAFA hapa. Sisi tumebeba nchi hapa.
Mabegani.
Hakuna doubt ya hilo. Kule hatuchezi na timu ambazo zimedhaminiwa hapa. Kwamba wewe umedhamini sijui nani, sijui mbulu mbulu nani, sijui mbulu nani, unagawagawa supu za bure ndo sijui watu wakupe pointi. Kule unacheza na watu ambao wametia hela, matilioni ya hela kwenye mpira, hapo unatandika watu. Ogopa iko kitu, ogopeni iko kitu. Kwa hiyo unapozungumzia Simba unazungumzia senior. Kwanza umetuona Simba tulivyo. Toka tumekamata nafasi ya 6 katika ubora, hatujaweka bango mjini.
Mpo kimya.
Leo tunavimba hivi. Tuko nafasi ya 4 katika ubora hapo.
Na bado hatujaliona bango.
Tuweke bango la nini? Mpira ndo kazi yetu. Weka bango matangazo ya uganga bro. Hey, weka bango sehemu ambayo unayosema hapa mimi napika biliani nzuri, watu waje kula. Watu wote wanajua Simba asili yetu mpira. Bango la nini? CV zetu zote ukitaka kujua, panda ndege, nenda CAF. Mwambie yule secretary wa CAF, nifungulie faili la klabu ya Simba Sports Club Lunyas kutoka Tanzania au kutoka CECAFA. Akikufunulia soma afu rudi nyumbani baki nayo. Hao ndo Simba.
Bana, watani zenu juzi walicheza dhidi ya Azam. Nadhani Mbongi uliona mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Kwako wewe kiwango ambacho ameonyesha Yanga na Azam, kile ambacho kwa kinazungumzwa kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Azam wanahitaji wachezaji wa Azam kuikamia Young Africans, ulikiona katika mchezo huu?
Mechi mbovu.
Sio kama mechi ilikuwa nzuri kama hivyo wanavyosema.
Mechi mbovu sana. Mimi nakwambia, nimeona kuna watu wanasifia wachambuzi lakini ndio vile bahasha ishapita. Ile mechi mbovu. Azam, hatukatai Azam kufungwa na Yanga.
Kwa nini Shabani?
Ni ndo mpira ulivyo. Katika siku Azam wamecheza mpira wa ovyo na mbovu. Juzi mechi dhidi ya Yanga.
Sio kwamba walizidiwa.
Wamecheza mbovu kwa makusudi. Kipindi cha pili wamerudi baada ya kupeana yale magoli mawili.
Ndio.
Baada ya kupeana magoli mawili, Azam wakacheza mpira wao. Tumeona mpira uliokuwa kidogo umependeza, wamecheza vizuri, kila mtu kalizika. Kipindi cha kwanza, mtu anachukua anaenda kumpa mchezaji wa Yanga. Mtu anakaba, golikipa anatoka, hata sijui anakimbilia wapi, anatoka kabisa ndani ya goli ili mradi mtu afunge. Mechi mbovu. Ndio maana nasema hivi kwa staili ile wabebe ubingwa wa Tanzania bara maisha yote. Tunabeba ubingwa wa Afrika maisha yote katika nchi hii.
Kwamba urais wao kule kufeli kwao kimataifa ni kwa sababu wanakutana na mechi nyepesi Tanzania.
Huku wanafanya mipango, hawachukui pointi kwa kihalali. Wangechukua pointi kihalali kama vile Lunyas wangekuwa bora. Kwani Lunyas kawa bora kwa sababu kuna mtu kampa pointi za mezani? Simba tujapewa pointi za mezani. Mpaka leo tumefika hatua hii. Nyuma tushajifunza kwa kupigika, tushakula 5-5 huko nyuma. Sawa?
Ndio.
Na walikuwa wanacheka. Hiyo robo hiyo walivyokuwa vichwa vyao yani haviko sawa, wanacheka robo. Wakati hiyo robo sisi ndio imetupa pointi mpaka leo, tukichanganya na pointi zingine leo tumekuwa na pointi tuna pointi 44 kwa kupitia hizo hizo robo. Leo tumekuja kuingia nusu. Sasa tuwaambie kitu kimoja, wabaki na hili. Wabaki na hili walilokuwa nayo. Malengo yetu kwa timu zilizobaki wote wadogo sana kwetu. Kombe tunalileta Tanzania. Tiwape taarifa. Atakayeingia kichwa kichwa kwa timing mbovu, hatuoni hasara kumtia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kama kawaida yenu.
Kwa mtu yoyote ambaye atakayeingia kwenye kona yetu, yani kwenye ncha ya kona, akaleta shobodundo hapa kwenye hii kona, basi tunampiga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunamchanganya kwenye dua, tunaenda kucheza fainali.
Au ndo watu wanaposema kwamba Simba wana michezo yao baada ya zile chumvi chumvi zile kuenea kwenye mitandao ya kijamii.
Baada ya hilo, lakini kuna dakika 90 anakuwa pale ndani, sipo Shabani, hayuko Mganga, hayuko Mwamposa, hayuko nani.
Wanabaki 11 wa timu nyingine, wanabaki 11 wanajeshi mashupavu wa Simba Sports Club. Pale wote tumekaa jukwani, pale ndio wanapojulikana uwezo. Lakini kwa hali ya kawaida hamna asiyejua. Ukiingia kwenye timing zetu tunakuchanganya kwenye dua inshallah.
Moja kwa moja.
Yaani bila hofu. Yaani hiyo tunasema wala sio kwa uongo kama wanavyosema wao. Sisi tunaizungumza tukiwa serious. Hatucheki na yoyote. Hii tumevuka. Tunaenda tunataka kombe. Hii tunataka kombe, sio tumevuka.
Sio kuvuka tena.
Hii ya sasa tunataka kombe, sio tunavuka. Hii tunataka kombe. Katika timu zilizokuwepo, iwapo tutakosa ubingwa, tutakuwa wazembe. Tunataka kuwafundisha. Walicheza na timu zinazoshuka daraja mpaka hatua ya nusu finali. Wameshindwa kuchukua kombe kwa timu dhaifu. USM Alger ambayo timu dhaifu kabisa Algeria. Sisi Simba Sports Club. Sisi Simba Sports Club kwa timu zilizokuwepo tunavunja rekodi yetu ambayo tuliiweka mwaka 93 ya kucheza fainali, tena fainali ikiwa Benjamin Mkapa, ikiwa uwanja wa Uhuru mwaka 93.
Ndio.
Labda wengine walikuwa hawana hizo kumbukumbu, lakini niwaambie hivi, kwa ukubwa tuliokuwa nao na watu heshimu tena kila watakapotuona, hasa wale vibaraka na wale waandishi wa chumia tumbo, kila unapomuona mtu kavaa jezi ya klabu ya Simba, basi inama chini, mpe shikamoo au mwambie bei shikamoo, kwa sababu fainali ya wao waliocheza kwa bahati bahati, mechi ya kwanza Benjamin Mkapa, mechi ya pili imechezwa Algeria, kwa sababu wale wadogo. Fainali hii mechi ya kwanza ugenini, ya pili Benjamin William Mkapa.
Inaanzia ugenini.
Wa Tanzania na wana CECAFA watashuhudia, na hiyo siku hiyo tunaingia watu maalum, hatuhitaji shobo za mtu aina yoyote. Labda mshabiki uwe wa Mashujaa, tutakuruhusu, mshabiki wa Tabora tutakuruhusu, lakini mshabiki wa mwiko nyuma, mwiko nyuma hauruhusiwi kuingia kwenye mechi hii. Ni wewe, ni haramu katika maisha yetu ya Simba Sports Club.
Lakini timu za South zinaonekana kuwa ngumu sana, maana kuna kumbukumbu za wao kusababisha kuondoka katika hatua fulani. Stellenbosch wanakuja kucheza dhidi yenu. Hauoni hii kama inaweza ikawa kipingamizi kuelekea nia ya kubeba kombe la kimataifa?
Tumecheza nazo kwa miaka hii ya karibuni kama timu mbili. Kaizer Chiefs katufunga 4-0.
Yes.
Tumekuja Benjamin Mkapa tumepata goli 3, tumeondolewa kwa tofauti ya goli 1.
Orlando.
Orlando Pirates tumempiga Tanzania, katufunga South Africa goli 1, tumemfunga Tanzania goli 1, katuondoa katika mikwaju ya penalty. Hii tunabeba, hatutofeli. Niwaambie wana Simba wakae kwa kutulia, wajipange, wafanye kile ambacho wanaona wanakiweza nje ya uwanja. Kazi yako wewe mshabiki kununua jezi, kuvaa vizuri, kukaa chini. Kama ni Muislamu, tia udhu, iombee timu yako ya Simba Sports Club. Kama ni Mkristo, nenda kanisani, kaisalie timu yako ifanye vizuri. Kama Mgalatia, kiombe unachokiamini. Siku ya tarehe 20 zidi hao Stellenbosch, sijajua wapi tunacheza, ila kwa sehemu yoyote tutakapowekwa tunamuondoa, kwa sababu rekodi yetu ya 93, ukija uwanja wa Uhuru unapigwa, ukienda kwenu unatoka sare, umejitahidi, yani umejitahidi sare, lakini unafungwa.
Ndio. Lakini hao ndo wamemtoa moja ya timu ambayo ilikuwa pia na ikiwa kwamba ni ngumu sana, Zamalek, ambao pia unakumbukumbu nayo ulicheza nayo msimu kadhaa nyuma iliyopita. Hauoni kwamba hii timu imekuwa bora zaidi kwa kumuondosha Zamalek?
Wamefuata rekodi yetu ambayo tuliweka mwaka 2003. Stellenbosch. Zamalek ikavuliwa ubingwa wa shirikisho na wa South Africa, si ndio hivyo?
Bingwa mtetezi alikuwa.
Bingwa mtetezi ana kombe yeye. Simba Sports Club 2003. Simba Sports Club 2003 kamvua ubingwa klabu bingwa Afrika Zamalek ya Misri ndani ya Misri.
Ndio. Ndani ya Misri.
Simba Sports Club kamvua Zamalek ya Misri 2003 ubingwa wa klabu bingwa Afrika ndani ya Misri. Mechi ya kwanza Benjamin Mkapa 1-1. Mechi ya pili Misri 1-1. 1-1, 1-0, 1-1 bila. Tumepigana matuta, tumewatoa Zamalek kwenye matuta, kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo hao Stellenbosch wamefuata mgongo tulichokifanya Simba, tena tumemvua ubingwa klabu bingwa Afrika, sio shirikisho. Kwa hiyo hakuna geni kwetu, ila kuna watu ndo wana geni. Bro, zingatia hii, mtoto amerudi Uswahilini.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.